Zinasema tangu mwaka 2020 dunia imekuwa ikizunguka kwa kasi zaidi kuliko kawaida, na hii imefanya baadhi ya siku kuwa fupi zaidi katika historia. Wanasayansi wanasema kuwa majira ya joto ya mwaka 2025 siku tatu zinakuwa fupi kwa takriban milisekunde 1.3 hadi 1.5, na inadhaniwa kuwa mabadiliko haya yanatokana na mienendo ya ndani ya dunia hasa kwenye kiini, yani core. Kama hali hii ikiendelea, basi dunia inaweza kulazimika kuondoa sekunde moja kwenye saa rasmi duniani kwa maana ya negative leap second ifikapo mwaka 2029 ili saa ziende sawa na mzunguko wa dunia, na dunia inazunguka haraka ikiwa siku zinaelezwa kuwa fupi. Na kupata ufafanuzi zaidi kuhusiana na hili naungana na Dr. Laban Kebacho ambaye ni mhadhiri kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, ndaki ya fizikia. Karibu sana daktari.
Sana.
Na pengine tueleze kwa lugha ya kueleweka na rahisi tu ili tuweze kuelewa.
Ndio.
Tunaposema dunia inazunguka kwa kasi kuliko kawaida, ni nini hasa ambacho tunamaanisha?
Ndio. Kuna taasisi ambayo inaitwa International Earth Rotation and Reference Service System, ambao kazi yao ni kuangalia mzunguko wa dunia katika muhimili wake.
Ndio.
Kwa hiyo mzunguko wa dunia katika muhimili wake ndo unatambulisha siku moja katika dunia ni ina sekunde ngapi, ambapo kwa kawaida ni sekunde 86,400. Kwa hiyo mzunguko wa dunia katika muhimili wake unaweza ukabadilika, na kuna sababu mbalimbali ambazo zinapelekea mzunguko kubadilika. Ya kwanza ikiwepo
Ndio.
mvutano wa kati ya dunia na mwezi. Kwa mvutano uliopo kati ya dunia na mwezi unasababisha sehemu ya uso wa dunia kuvutwa, ambapo sehemu ya dunia ya uso ina ardhi na vile vile ina ocean na maji, water bodies wanasema vile vile, na atmosphere ambayo ni anga.
Maji au water bodies wanasema hizo. Ndio.
Kwa hiyo sehemu ya uso wa dunia huwa inavutwa na nguvu ya mvutano kutoka kwenye mwezi. Kwa ikishavutwa inasababisha sehemu ya ocean au maji kuvutwa upande wa kuelekea kwenye mwezi, na upande mwingine kwa sababu ya nguvu ya ajizi au kwa Kiingereza wanaita inertia, water inertia, inabakia. Kwa hiyo inatengeneza katika sura ya dunia kuwa na maji upande mwingine yameongezeka sana, wanaita high tides, na opposite na nyingine inakuwa na high tides, alafu kutakuwa kuna low tides sehemu nyingine. Ndio maana ukienda baharini unakuta kuna maji yanakupwa na kujaa.
Yeah.
Sasa hiyo inasababisha unasema mass distribution, yani ile mass ya dunia kubadilika. Ikibadilika hiyo mass distribution inapelekea mzunguko wa dunia katika mwili wake kubadilika. Kwa ikibadilika sasa mzunguko kuna namna mbili, inaweza ikaongezeka au ikapungua. Kwa ikiongezeka sana ndio inachukua muda mfupi sana kuzunguka, kwa siku yetu inakuwa fupi. Ndio maana unaambiwa labda spidi ya mzunguko ukiongezeka itapunguza kwa sekunde chache. Kwa hiyo dunia itakuwa na siku haitakuwa tena masaa 24, itakuwa kidogo imepungua, lakini kupungua kwake ni kwa sekunde chache sana, wanaita milliseconds.
Kwa tunaweza tusifahamu huo utofauti kama ikitokea.
Kwa hisia za kibinadamu unaweza usifahamu kwa sababu ni millisecond, lakini kuna hali ambayo inaweza ikatokea kwenye mifumo ya kidunia ambayo itasababisha kugundua. Mfano computer network, kwa sababu zenyewe computer network kuhamisha kwa data kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine ni millisecond. Kwa hiyo unaweza kapungua, hilo la kwanza. Vile vile tunasema satellite navigation system kama GPS vile vile zinatumia millisecond, vile vile inaweza kapunguza ikaweka itilafu katika GPS, telecommunication na vile vile financial systems ambazo zinategemea kila dakika au kila sekunde inavyobadilika. Kwa hiyo ikitokea milliseconds inaweza ikasababisha errors katika data.
Najua darasani kuna masomo na kuna maelezo pia ambayo yanasema Ni vitu gani ambavyo vichocheo ambavyo vinatuaminisha kwamba dunia inazunguka? Kwa sababu pia wengine wanasema inawezekanaje dunia inazunguka, nadharia kama hizo, mbona sisi hatuzunguki? Au ile mtu akiruka anapotua anatua sehemu ile ile, wakati tunaambiwa dunia inazunguka.
Ni kwa sababu dunia inavyojizungusha katika muhimili wake na kila kitu kilichopo ndani na chenyewe kinazunguka katika spidi ile ile ya dunia, kwa huwezi kuona tofauti. Ni kama ukiwa ndani ya gari utaonaje kama uko ndani ya gari na gari inatembea? Ni kwa sababu kuna kitu ambacho wewe unakiona kinaenda kinyume na gari au spidi yake ni ndogo. Kwa utaona mfano miti inarudi nyuma, unasema okay, kumbe mimi ni tofauti katika mwendo na hichi kitu. La kwa sababu sisi wote na viliopo ndani ya dunia vinazunguka katika spidi ile ile, kwa hatuwezi kuona tofauti. Lakini dunia inazunguka. Mfano wa ishara hiyo ni kwamba kutakuwa kuna asubuhi na kutakuwa kuna mchana.
Kwa sababu pale ambapo dunia inazunguka inapishana pia na jua.
Inapishana, upande mwingine wa mwezi, upande mwingine wa jua.
Na vipi kuhusiana na utofauti huo ambao tunazungumzia? Kwa sababu baadhi ya watu wakati mwingine mtu anahisi tu kwamba mbona leo siku imeenda haraka, au siku fulani unakuta wakati mwingine inakuwa ndefu zaidi. Utofauti huo unatokana na kile ambacho ulitueleza awali bila shaka.
Ndio.
Na kuna namna yoyote ile inakosa uwiano, kwa hivyo inaweza labda ikaathiri kwa namna yoyote shughuli ambazo zinafanyika.
Kutokana na mzunguko kuongezeka kupungua.
Ndio.
Katika hali ya kibinadamu wanasema ya human you cannot perceive it, kwamba kutokana na kuongezeka kupungua, lakini ni katika mifumo au vitu ambavyo vinatumia millisecond au microsecond kufanya kazi ndio kunaweza kukatambua tofauti. Lakini kwa sababu kwa mfano jicho la binadamu linavyo unasema kublink au kufinye ni
Ile kufumba na kufumbua.
kati ya millisecond 100 mpaka 400. Kwa is very fast, very fast, you cannot perceive it.
Nimefanya sasa nianze kuhesabu kila nikifumba na kufumbua. Sasa daktari, kuna tafiti zozote ambazo zimefanywa labda na chuo kuhusiana na masuala haya ya anga au pia kasi ya mzunguko wa dunia kubadilika?
Ndio. Tafiti zipo mbalimbali. Mfano kuna mambo ambayo yametokea tofauti na tunavyofahamu, kwa sababu tunasema mwezi una act kama parent guide, yani unaitazama dunia izunguke katika orbit yake vizuri, yani izunguke kuzunguka muhimili, kuzunguka jua vizuri. Lakini sasa kuna vitu ambavyo vimetokea vingine vile vile viliongeza au vilipunguza. Mfano tuna tafiti imefanywa na dokta mmoja anaitwa Hollis, amegundua kwamba upande wa dunia wa juu, kwa sababu kuna equator katikati ya dunia, kuna north na kuna south, yani kaskazini. Kwa upande wa kaskazini wa dunia ardhi ni kubwa kuliko maji. Kwa hiyo ikitokea kipindi cha jua sama upande wa north hemisphere, inawezekana mvua kuongezeka au kupungua, vyovyote miti kuota. Ile miti ikiota, ina maana imetoka katikati ya ardhi imekuja duniani. Ukiangalia dunia ilivyo kutoka katikati kwa ardhi kuja duniani, ina maana umesababisha uzito wa dunia ujigawanye kutoka ndani kuja nje. Kwa vile vile hiyo inasababisha mzunguko wa dunia vile vile kubadilika. Hiyo moja. Nyingine, kuna wasayansi waligundua kwamba katika tetemeko la ardhi ya 2011 kule Hiroshima, Japan, vile vile ilisababisha mzunguko wa dunia kubadilika. Kwa hiyo kuna tafiti hizo na nyingine ambazo za watu wa hali ya hewa, kwa mfano mabadiliko ya hali ya hewa wanasema climatic change, yamepelekea kuyeyuka kwa barafu katika bahari za Antarctic na Arctic. Kwa hiyo inapelekea uzito wa dunia kujigawa. Kweza hiyo inasema mass distribution kugawanyika. Hiyo vile vile inapelekea mzunguko wa dunia kuongezeka na kupungua. As current studies haijathibitisha kwamba shughuli za kibinadamu, human activities zinasababisha kuongezeka au kupungua kwa rotation. Lakini niseme tu kwamba kwa sababu hakuna shughuli za kibinadamu, ina maana we are safe. Kwa Kuna muda itafika hii hali itajirudi, kwa sababu isha kutokea kwa kama miaka bilioni 1 au 2 zilizopita. Wanasayansi wamethibitisha kwamba kipindi hicho nguvu ya mwezi kuelekea kwenye jua ilikuwa ni kubwa sana, kwa sababu kutoka kwenye mwezi kwenda kwenye dunia ilikuwa ni kubwa kwa sababu mwezi ulikuwa karibu na dunia, lakini muda ulivyokuwa unaongezeka mwezi uliondoka mbali na spidi ikapungua.
Ulikuwa unaenda mbali. Ni muhimu kiasi gani kwa jamii kufahamu kuhusiana na mabadiliko ambayo yanafanyika kama haya ya mzunguko wa dunia, spidi yake na mambo haya ya kisayansi au kianga ambayo yanatokea kiasili?
Ni muhimu kwa sababu kwanza kuna sekta ambazo zinaathirika kama nilivyosema mwanzoni, kwa mfano za mawasiliano na vile vile za mifumo ya kiuchumi kama financials ambazo zinategemea kila sekunde ujue masoko yanaendaje, yanapanda na kushuka. Kwa hiyo ni muhimu kwanza taasisi hizo zifahamu hizo na vile vile zielewe namna gani ya kuendana na hilo. Lakini katika hali ya kawaida kabisa kwa binadamu wa kawaida, tuseme mwananchi wa kawaida, huwezi kutambua kwamba okay, sekunde imeongezeka au imepungua. Lakini wapo watu wanaohusika. Ikitokea imezunguka kasi sana, inabidi sasa tuongeze sekunde kidogo kwenye mfumo. Ikitokea imepungua sana, inabidi tena sasa tupunguze ili iendane na tunasema UTC, Standard Universal Standard Time.
Naam, asante sana daktari, nakushukuru sana kwa elimu hii.
Yeah. Nashukuru sana. Yeah, asante.
Na tunakamilisha hivyo. Ni Dr. Laban Kebacho ambaye ni mhadhiri wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, chuo ambacho kimekuwa pia kikitoa mafunzo mbalimbali kuhusiana na masuala tofauti, na ndivyo ambavyo tunakamilisha hivyo. Tumezungumza mengi zaidi kuhusiana na kasi ama mzunguko wa dunia na namna pia ambavyo imekuwa ikifanyika. Lengo hasa ni kuelewa zaidi kuhusiana na mambo haya, ikiwa moja kati ya kitu ambacho daktari amesema ni muhimu kufahamu, kwa sababu zipo baadhi ya sekta ambazo zinaathirika ama zinaweza kuathirika kutokana na hilo, ikiwemo sekta ya mawasiliano.